Familia moja katika eneo la Kadzonzo Mariakani, eneo bunge la Kaloleni, kaunti ya Kilifi, inalilia haki ya mwana wao Masud Musa Ahmed mwenye umri wa miaka 21 baada ya kuvamiwa na majambazi kwenye duka lao na kumpiga risasi kifuani iliyompelekea kupoteza maisha.
Lakini maisha yake ni muhimu kushinda hiyo pesa. Maisha yake na hiyo pesa, maisha yake ni muhimu. Tungependa haki itendeke kwa uchunguzi ya kifo ya mtoto wetu ambaye ameuawa.
Tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka 2023 mwendo wa saa 2 na dakika 36 usiku, kamera za CCTV za duka hilo zinawanasa jamaa hawa wawili wakiwa wamejihami kwa bunduki, mmoja akiwa amevalia nguo nyeusi, kofia na viatu vyeupe, mwenzake akiwa amevalia shati jeusi na suruale nyeupe, wakipora duka hilo baada ya kuamuru wahudumu waliokuwa kwenye duka hilo kulala chini na mmoja akionekana kuelekezea bunduki kwa muuzaji huyo. Kulingana na babake marehemu Musa Haj Ahmed, maafisa wa polisi waliweza kufika kwenye eneo hilo la tukio na kuchukua mwili huo wa kijana huyo na kupeleka katika hospitali ya Coast General kufanyiwa upasuaji wa maiti kabla ya kuruhusiwa kuuzika mwendo wa saa 7:30 mchana.
Ile uchungu nasikia, lia kwa mchozi, nalia kwa machozi ili nipate haki ya mtoto wangu. Ni kijana mdogo, alikuwa anajituma sana, alikuwa anajituma sana. Sahi hata siwezi ongea.
Tungependa uchunguzi wa haraka na haki yake tuonyeshwe tafadhali. Tunalia na tunaomba serikali iingilie kwa hii mambo yetu. Hii mambo imezidi sasa ya uwizi na kuuawa kwa damu.
Naomba serikali ili nipate haki yangu.
Kisa hiki kimeripotiwa wiki moja tu baada ya kingine kushuhudiwa upande wa Likoni, kaunti ya Mombasa, ambapo mtu mmoja alipoteza maisha na kiasi cha pesa kisichojulikana kuibiwa dukani humo. Sasa macho yote yameelekezwa kwa idara ya upelelezi, huku familia hiyo ikiwa na matumaini haki ya mpendwa wao Masud Musa Haj Ahmed itapatikana.
Tunaomba serikali ichukulie hii hatua, wahalifu wapatikane, haki ya kijana wetu pia ipatikane, wahalifu wawekwe kwenye mahakama. We are also requesting for the DCI and the other police officers to take care of the matter.
Edwin Mwandau, Al Shifaa TV, kaunti ya Kilifi.